Naam, karibu katika spoti. Bingwa wa nishani ya fedha wa bara Afrika katika mita 5,000 Joseph Kiplimo na bingwa wa zamani wa mbio za nyika za barani Alice Aprot ndio washindi wa makala ya 8 ya mbio ya nyika za Tuskeys Wareng. Aidha, kivutio katika mbio hizo mapema hii leo ni bingwa mara mbili wa dunia Vivian Cheruiyot aliyemaliza wa 4, hivyo ni baada ya kurejea kwenye riadha baada ya miaka miwili.
Baada ya mashindano ya Olimpiki ya nchini Uingereza ya mwaka 2012, mwanariadha Vivian Cheruiyot alichukua likizo ya muda kushughulikia familia yake. Mapema hii leo Vivian aliwashangaza wengi alipojitokeza kama mshiriki wa mbio za kila mwaka za nyika za Tuskeys Wareng. Vivian ambaye ni mzaliwa wa eneo la Keiyo alisalia uongozini pamoja na bingwa wa shaba wa bara Afrika wa mbio za nyika Alice Aprot, Irene Chebet na mshindi wa mbio za chipukizi katika mita 1500 Stacy Ndiwa. Hata hivyo ni Alice Aprot aliyeibuka mshindi katika muda wa dakika 26 sekunde 57.8 mbele ya Irene Chebet na Stacy Ndiwa. Vivian Cheruiyot alimaliza wa nne katika muda wa dakika 27 sekunde 21.8.
To come back and compete with people who they were competing since when I took leave, it's not something which is easy, but I thank God for that.
Katika kitengo cha wanaume, Joseph Kiplimo aliyemaliza katika nafasi ya 4 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola mapema mwaka huu nchini Scotland katika mita 5000 aliibuka mshindi katika muda wa dakika 36 sekunde 32.8 mbele ya Alex Kibet na Geoffrey Ngetich. Lucas Rotich alimaliza wa nne mbele ya Emmanuel Kipchirchir. Victor Ogale, KTN Michezo.